Nikalishika, angalie na mimi kweli si mfungo wangu naujua, kazi zangu nazijua.
Ah.
Funua naona ya kweli kazi zangu hizi.
Huna cha kusema.
Nikamwambia da, mimi ikabidi pale pale mimi ni apologize. Si unajua zi na mimi Yesu najua kwanza ni na experience na najua nimsome mtu vipi afu niweze kumkula naye vipi, yani kumtafuna vipi yule nimlegeze yani pale pale bwana, yani sikutaka kubishana naye.
Mmeza.
Mimi nikajilegeza afu nikakubali kabisa, nikamwambia bwana mzee, samahani sana. Samahani sana, yote haya ninayofanya sio ridhaa yangu mimi. Huku nimepiga goti hapo, si unajua vile. Naongea na kapteni huku nimepiga goti, chawa wake wamesimama, si unajua zile. Mama Uche yuko nje.
Uchi uko wapi wakati huo?
Umeona, Uche yuko nje. Ugeni ule nimefuata mimi, Uche kama wewe kaa nje. Uche alitolewa pale. Kwa Uche akawa anasikiza ile milio kwa dirishani. Ananiambia mbona umetoka mbali afu bado kijana mdogo unadili unaambia. Yaani mzee akawa na uchungu kama mwanae. Mimi nikaona sio kweli na anachoongea ni kweli, hii ndiko napotea kweli.
Mm.
Busta hili ndio la kwangu na pete hizi zangu ni ushahidi yani unajua zile.
Hizi za kwangu hizi. Mm. Mm.
Lakini mzee hapa kanistai. Sijui nisoma vizuri tena kaniheshimu afu kanikubali.
Mm. Mm.
Sijui nisoma vizuri afu kanikubali yani. Mpaka kaja hivi tunaongea. Lakini kwa ushahidi wa hapa yani kila kitu hapa niko sasa hivi tena navaa bangi tena bye bye. Umenisoma vizuri? Na pale mimi ikabidi nidondoke goti chini ngee, si unajua zile.
Mm. Ewa.
Kudondoka goti, nadondoka goti sasa naanza kumlilia mzee bwana. Mzee bwana samahani. Samahani. Namwomba mzee samahani bwana, samahani mzee. Mimi mbona sio kama nafanya hivi haya kwa makusudio yangu, umeona bwana. Yote hii kwa sababu ndo vile ile mwani sometime moja arosto na nini na kukizi mahitaji yangu.
Mm.
Hali ya kuwa mimi mwenyewe mteja, ndio maana naona sina jinsi kazi sasa hivi nafanya nini, nikamwambia bwana mimi nafanya ya upishi sometime, umeelewa?
Teja. Mm.
Nafanya dereva, umeona bwana, sina kazi, umeona bwana, nikisema niombe kazi yani mbona kazi zipo, mbona kazi zipo, hujaandaa tu, yani ukiandaa ukitafuta certificate na nini unapata kazi, unajishughulisha. Afu tukiachana na kazi hiyo basi unaweza hata ukatafuta kimsingi kidogo ukaanza biashara, sio lazima uendelee na hizi biashara zako. Nikamwambia baba, ndio nimekuelewa mzee wangu, ila sitorudia tena. Yani hii ndio nakuhakikishia na kuahidi mzee wangu, mimi mwenyewe ndio first and last mzee wangu, yani first and last. Na kama bibi yenyewe nachoma moto ili uamini, hayo ndio alikuwa kweli yamebakia ya mwisho. Umeona bwana, namwambia hivyo huku kazi mimi ninayo bado, umenisoma vizuri, kazi ninayo, sema zile pale alizokuja nazo yeye ambazo nilikuwa nishaziuza, ambazo nishazilipia mimi, nikaona hizi ngoja hata nizichome mbele yake.
Mm. Na kashazilipia.
So nikamwambia mzee, mimi zenyewe nazichoma basi yani.
Mm. Mm.
Ila kutokana na mimi ndo navuta, wacha tu mimi niendelee kuumia na nini, lakini mzee kama unaweza kunisaidia mzee wangu, nisaidie hata nipeleke soba ili mimi niweze kuachana na maradhi kwanza.
Mm. Na haya maradhi. Na maneno mazuri nyewe.
Bwana wewe.
Mateja na maneno mazuri. Mateja. Ah. Mateja hakuna watu wenye maneno matamu kama mateja.
Bwana wewe, bwana.
Ai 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 ai. Mimi sinajua anakutia maneno mpaka unalainika.
Bwana, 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 wacha. Basi yule kapteni mwanangu nikamtia maneno, nikamtia maneno tena mpaka nikamwambia ni mzee, mimi hata kesho, yani hata sasa hivi ukisema unipeleke soba, mimi nakubali.
Aha. Nipeleke soba.
Yaani si unajua zile na ufuru kujitetea sasa hapo ndo najitetea yeye.
Eh.
Yaani hata ukinipeleka soba sasa hivi mzee, mimi naenda. Sio kama mimi napenda wallahi miungu yote na pia pale. Si unajua zile, kwa sababu naona kabisa hii hapa ndio nilikuwa naenda jela hii.
Eh.
Na rekodi zangu za matukio matukio kabisa yani.
Mm. Anazo
Yani nilikuwa naenda jela nipoteza. Mara mwisho akawa sasa nilivyoona anaongea huku kanichenjia, nitakupoteza. Nitakupoteza. Nikaona mama huko sasa, mbona baba akasirika huyu mzee? Atanipoteza kweli.
na bado kesi yako ule hujapanda.
Lakini nikaja na bado kule tarehe 13 tumepewa 14 moja na bwana ningemaliza ile kule bado napanda.
Afadhali ungemaliza ile kule.
Umeona bwana? Nitakupoteza. Nilivyoona kanichenjia na mimi sasa ndo nikaja kutetea, nikamwambia basi hata soba mzee wangu nipeleke. Akaniambia sikiliza, na kusiko mara ya mwisho, achana tena, hautokuja kuniona tena mimi nikija kukwambia sasa hivi, ila tu itakachofuata hapa ni sheria tu kufuata mkondo wake utakapokutwa hatiani tena.
Mm.
Mimi sitokuwa na utetezi kwako Wala na hata yule dada akamtaja, hata yule dada yule mbangu bangu yule lawyer kule, yule mkuu wa kituo anamjua yule, na hata yule mwenyewe pia ujio wangu huu naye pia ana salamu zake pia nikufikishie, ye mwenyewe hataki uende, yani ye mwenyewe pia anachukia vitendo unavyovifanya.
Sikuonee huruma tena. Mm.
Na baada ya mazungumzo anasema ukimaliza mpigie. Nikamwambia basi mheshimiwa, nimekuelewa na nini yeye hivyo bwana, sema ndio hivyo, mwenyewe natafuta hela tu niende soba bwana, nimechoka mimi mwenyewe madawa nishachoka nayo mzee wangu, si unajua zile kweli ndio nimechoka nayo yani mzee kweli mpaka akaona kweli labda kachoka nao tu, alikuwa anafanya tu mradi njaa na nini akidhi mahitaji yake.
Mm.
Basi mzee ndio akaondoka pale, wanaondoka huku anapata jibu kwamba huyu alikuwa anafanya tu kwa sababu akizi tu mahitaji yake na nini, na ndio hivyo anaishi na demu na nini, mazingira ya kula na nini na kupush maisha yao yaendelee. Basi anatoka sasa, mimi namuita mwanangu Uchi, nikamwambia Uchi, ananiambia is not support for you to tell me, yani hakuna hata muda wa kuweza wewe kunielezea yani. I was here everything, I was next to the door. Yani kwamba
Bado hujaongea ki Nigeria. Wa Nigeria ongea kipolepole bwana.
kwa sababu I was next to the door, my man. I was next to the door. I was here everything now. No problem. I was out to the door. So I hear everything, my brother. Yeah. So my brother, you have to change that now, my brother. You have to change my man. You have to change my man. You have to change my man. You're gonna lose my man. Ananiambia mwanangu, unatakiwa ubadilike. Ubadilike.
Mara tatu kakwambia.
You have to change my man. Mara tatu. You have to change my man. You have to change my man. Even me also, I'm thinking about that. Yani hata na yeye mwenyewe pia, yani nalifikiria hilo swala kwa sababu umeanza na wewe, nahisi na wewe nitafuata na mimi hivyo hivyo, kwa sababu umeanza kuambiwa wewe na mimi ndo si ndo wachuzi wako.
Eh. Eh.
Kwa hiyo sasa na mimi mwenyewe nalifikiria hilo hilo.
Mm.
Even me I was think about that, my man. Kaambia okay, sasa sikiliza mwanangu, hapa tunafanyaje? Hapa bwana haina jinsi ya kufanya mwanangu, hapa basi cha kufanya ule mzigo tuliokuwa nao si tuwauzie watu jumla jumla, kama vipi? Wakina nani? Tuende nao kule Kachaini kule, si unajua kule Kachaini ni town, watoto kule wengi mafresh, wengine wanaingia wanataka wao wauze mdogo mdogo, watoto wao wanaoingia sasa hivi.
Mm.
Mtoto kaingia pale, basi ashaona madawa yanaenda yanauzika, na yeye anataka anunue uzito wake wa 5 wa 10, na yeye auze barabarani.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi mwanangu, tumtafute mtoto tumuuzie jumla, au sio bwana?
Mm. Mm.
Ili mradi na sisi wenyewe tuweze kuachana na hii mtikasi.
Tanda mwanaye tanda no, tanda makosa chote. Fuso.
Eh? Ah?
Fuso.
Yaani Fuso yuko upande wa serikali wa mzee.
Mm.
Unaona baby, tena una mavumba mpaka akakufuata ananiambia, baby, you see he live their time when he come to you baby. You see, and he believe you and he love you and you God also he love you. Eh? He talk like this like their child or like their son. Like his son, he talk to him like his son. Yaani unaongea naye kama vile mtoto wake wa kiume, kama mtoto wake wa kiume anakubembeleza.
Mwana wa kiume.
Eh? Lakini mwingine yuko under arrest. Eh? Even his other guys is supposed to be under arrested. But yeah, you lucky, I don't know what do you use. Yaani na sijui kuna kitu gani wewe utakuwa unatumia yani, sio bure.
Eh.
Ha! Yaani oh, nilikuwa namchosha yule mzungu, yani nilikuwa namchosha kiasi kwamba yani akikaa na mwingine anakaa ananiangalia.
Anakufikiria.
Ananiangalia.
Akumalizi. Mimi nina wasiwasi hata ile message ya jana ile itakuwa ndio hiyo hiyo. Sio bure.
Ah, acha anakaa ananiangalia muda mwingine, ananiangalia. Mimi nafanya shughuli zangu, labda niko busy hapa sometime moja. Ananiangalia, hapati picha, hapati jibu, yani da. Huyu mtu huyu sijui mtu gani huyu, yani du. Basi yani mpaka muda mwingine sometimes ile nageuka nakuta ile face to face ngenge macho kwa macho.
Anashangaa.
Vipi, mbona unaniangalia kama hivyo?
Ah ah.
Why you look basi endelea na shughuli. Why you look at me like this? Baby, tell me there is something wrong you want to tell me. Tell me. Why you look me like this? Yani namwambia kuna kitu hapo uko unataka labda uniambie au kuna kitu, hebu niambie, mbona unaniangalia kama hivyo?
Uniambie, hebu niambie.
Si unajua zile.
Mm.
Basi sometimes moja yani nakupa namweka kwenye question mark, anakupa ananiangalia afu animalizi. Huyu ni mtu wa aina gani huyu? Sasa toka siku ile yule mkuu wa kituo alivyokuja kutoa yale maneno, nikaona da, hapa patakuwa pachungu.
Mm. Hapa bidi change.
Mm.
Na mwanangu Ucha akaniambia, you have to change my man. You have to change my man. You have to change my man. Mara tatu kimsisitizo. Nikaona kabisa hapo. Alafu nikajumlisha tena na ile ya bi mkubwa kule. Bwana endapo utaendelea na hayo mambo yako hayo, basi hata mimi mwenyewe usije kunizika.
Mm.
Yaani oya, maneno mengine mpaka yaongeleki mwanangu, yani shit, yani noma, yani unajua zile makali, yani unajua zile.
Mm.
Alafu sio yeye tu, yani maana tu
Lazima maneno ya makali kwa mzazi, kwa mtoto wake.
shit. Yani umeona, nikawa nafikiria sometime moja, alafu na mimi ndo nishakuwa kijugu, yani sio kweli.
Keti kijugu. Kijugu.
Nishakuwa kijugu tena hapo. Nikaona nitajitahidi kweli kuache. Ngoja nijitahidi hivyo hivyo, lakini naweza nikazoea. Ikawa sasa naanza kushusha dozi sasa.
Mm.
Nakawa navuta asubuhi, asubuhi na jioni. Kazi hapo sasa nimekausha kwanza, siuzi.
Mm. Mm.
So watu wakija pale, bwana ngoma imeisha. Si unajua zile. Ngoma imeisha. Ile kazi nikawa sijaiuza. Nimekausha nayo kule, nimeipigia. Nafikiria hii kazi itakuwaje hii, nikisema nifungue tena hii niweke hapa, nitie tena golini. Yaani ugeni wote utakao tukanyagia hapa ndio unakuja kutupoteza. Mimi nikaingia pale tena huo uoga yani, umeona bwana.
Uoga.
Nikatoka sasa siku mimi kwa sasa asubuhi ninavuta kidogo tukiti yangu moja au mbili, afu ile nakausha mpaka jioni tena. Jioni tena ndio nasaga tena kete zangu mbili navuta.
Napunguza dozi yani.
Naanza sasa kupunguza dozi yani. Umenisoma vizuri?
Mm.
Naanza kupunguza dozi, afu asubuhi tena ikabidi sasa niwe nianze na gym.
Mm.
Asubuhi naanza naenda road work asubuhi. Cha cha cha. Road work asubuhi mdogo mdogo, nakatakata pumzi, natafuta tafuta pumzi. Road work mdogo mdogo, nikirudi naoga nafanyaje, afu ndo napemesa navuta natweta nalala. Nikilala mpaka jioni hivi. Huku tunatumia kijela chetu tu kile ambacho tulipushpush zile kazi kwa muda mfupi. Pale nikawa nimebakiza kama uzito wa 70 hivi, nikawa nimeupigilia kwenye ile 100 yani. Nilivyochungulia kule nikawa niliuza tu 30 yani, ile 70 ikawa ipo yani, kule ulikuwa ndo umebakia. Sasa ile 70 nikasiku nikapanga ngoja kwanza niende juu town. Bibie twenzetu town kutembea Kachaini sasa hapo naambia mzungu twenzetu Kachaini. Naenda hiyo safari hiyo ndio naipanga sasa niende nikatafute madogo janja au mteja wa jumla, ni kama ana hela nini nije nimuuzie jumla yani.
Mm.
Nichukue changu keshi tu nifidie langu basi. Simenisoma nisabe mdogo mdogo nafika zangu Kachaini, si unajua zile.
Mm. Mm.
Kufika Kachaini pale ni baa. Nimesoma ile bonge la baa la bongo nini ile kama wote si unajua.
Mm.
Tumefika pale baa na nini? Mimi nikamwambia bibi agizia hapo unachoagizia nini, tuangalie angalia mpira. Mimi nakuwa naenda nje naangalia angalia wanangu mafresh na nini, naulizia ulizia kali, nikimpata fresh yoyote ambaye anahitaji ngoma na nini, naweza nikamchukua akaja hapa, ukakaa naye hapa nini, unapiga naye story, mimi nika request au tunaweza tukatoka wote tukaenda kule, ukaenda kumpa mazingira, si unajua zile poa kwa wewe endelea kukaa hapa huku, mimi niko nje nacheza muziki kidogo au nacheza pool, mara natoka nje kuulizia ulizia watoto nini, si unajua zile.
Mm.
Basi sasa pale ndani pale wanaingia watu tofauti tofauti, si unajua ni baa, baa moja kubwa niliko pale Kachaini, ndio inaitwa hivyo Kachaini baa yetu.
Mm.
Mara wameingia huyo, mara wa Zimbabwe wameingia, mara si unajua zile. Basi mimi nipo zangu nje nachungulia na watafuta maomboi na nini. Akaingia, nikaona kaunta moja imekuja, afu kashuka mtu kazama zake ndani.
Mm. Mm.
Kuingia ndani, ile Hamadi. Mimi niko nje, kumbe yule boy alivyoingia zake ndani, kuingia ndani kaenda pale counter kanunua mitungi nini, kachukua six pack.
Mm.
Six pack zile bia sita zile, six pack zile.
Mm. Zinakuwa zimepangwa kwenye nini yake, tray yake hivi.
Afu zina kadude kake, kwenye tray yake, afu ina kadude kake kakushikilia.
Mm, cha kubebea hivi kama mlevi mimi ninavyoongea.
Unavyozijua basi akawa kachukua six pack yake.
Mhm.
Sasa pale counter bibi akakaa kwa pembeni next to the counter, yani karibu na counter. Ukiwa hapo unahudumia yeye bibi unamuona kama hivi hapa. Ndio nilipomwacha pale. Na mimi pale tunajua baa ile ya wabongo nini ile wabongo kama wote. Alafu yule mwambe yule kumbe kashuka paki ile quantum yake, kaipaki ile quantum yake.
Mm. Nani Govinda?
Sio Govinda, ni dereva tu, dereva wa quantum, dereva wa quantum tu wote.
Ah. Ah.
Anaelekea zake juu MTN.
Ah, okay, yeah.
Anaelekea zake juu MTN. Kapakeza kwa ntamu pale, kaja kanunua six pack beers, kachukua mbili huku na huku. Sasa kaza ananunua six pack pale. Wanapeana peana change nini huku anaangalia TV nini, anasubiria huku ahudumiwe nini nini, kawa anaangalia zake mpira pale.